Kutest the microphone. Katika somo ambalo limepita kulikuwa na watu walikuwa na maswali eh? Oh, naona nilikuwa nataka kuistendisha kidogo kabla ya mitambo, naona kama mitambo iko sawa, kwa hivyo sitaki kuchukua muda. Naona lesoni imechelewa na dakika 12, kwa hivyo karibu sana brother.
Shalom. Ni siku ingine njema ambayo tunaona Yawe ameweza kutukirimia ili tuweze pia kujifunza. Ni mengi na najua ni mengi ambayo tunasoma. Sometimes inakuanga na ile situation tunasema information overload, yaani kuna a lot of information ambayo wewe unafaa kuprocess, but natumai mko wazima. Mimi ni Joseph Ndung'u. I'm a father of three daughters and I come from Aruba Assembly of Yahweh upande wa Trans Nzoia. Mada kuu ni entrepreneurship ambayo ni somo la biashara. Watu wengi tunafanya kule business studies kama subject, na pia tuangalie work ethics, tunafaa kufanya namna gani. Now, kuna tofauti ambayo iko katika biashara. Kuna mumesia akifanya biashara na mtu wa mataifa akifanya biashara. Those two people are different. Wanaweza kuwa wanafanya biashara moja, lakini katika hali ya utendaji kazi wao ni tofauti kabisa, tofauti kabisa. Si ati kwa sababu hizo biashara zinatofautiana, lakini mumesia kuna zile tunasema the high ideals ambazo wewe unafaa kusubscribe to, so that wewe katika biashara yako unaweza kumtukuza Yawe na ukuwe hata ushuhuda kwa wale ambao majirani zako, wateja wako, hata na kwa serikali, na hivyo ndivyo utaweza hata kuhubiria jirani yako. Otherwise wewe utakuwa unaimba wimbo kama wewe umepata neno, hubiria jirani yako, na huyo jirani yako anaona wewe vile unaenenda si mwenendo uliolingana na wito ambao umeitwa na Yahshua Mesaya, ambao tumeambiwa ni wito ulio tofauti sana, ni wito wa kipekee ambao Yahshua Mesaya ametuita, na kwa hivyo sisi lazima tuenende kulingana na huo wito, na pia tukiangalia katika nchi yetu vile inakaa, hali ya kazi imekuwa si rahisi kupata kazi. Tunaenda shule, ziwe ni vyuo vikuu, viwe ni vyuo vya ufundi, lakini wakati mwingine kupata ajira, kupata kazi inakuwa lazima uweze kumwomba Baba yetu, uweze kung'ang'ana, na ndivyo hivyo serikali yetu hii ya Kenya ikaonelea ni vyema sana watu wao wanafunzwa mambo ya vile wanaweza anzisha biashara zao wajikimu kimaisha, na katika hizo biashara zao kuna vile watafaa kuzifanya kazi, wataenendaje. Hebu tuangalie slide ya kwanza, tuangalie inasema namna gani. Sasa pale tunapokuwa shuleni tunaambiwa entrepreneurship, tunaambiwa ni process ambayo tunascan nini? The environment, si ndio? Si vitu tumesoma. We scan the environment, tuna identify viable business opportunities, si ndio? Alafu tukishaona opportunity mzuri tuna mobilize resources, si ndio? Alafu tunaanza hiyo business venture. Alafu sasa tuna run that enterprise, whether ni sole proprietorship, whether ni partnership, ama utafungua kampuni, hizo zote ni forms of the business. Lakini unapo identify hizi opportunities, ndio tutaangalia. Kuna opportunities mingi ambazo sisi tutajadili pamoja na nyinyi, tuone ni opportunity gani sisi wenyewe hapa tunaweza anza. Ndio sasa wewe kama umemaliza form 4, kabla hujajiunga na chuo kikuu, kama hujajiunga na chuo cha ufundi, the technical colleges, basi hii unaweza kuwa unafanya hapa katikati.
Haya, baada ya wewe kuingia katika chuo kikuu ama hiyo college, ni kitu gani unaweza kuwa unafanya ambayo tunasemanga ni side hustle, si ndio? The side business ambayo unaweza kuwa unafanya pia ukiendelea na masomo yako. Jambo la tatu, ukishamaliza hiyo either ni college ama university, before tupate ile the dream job ambayo kila sisi tunaomba Muumba wetu atupe the dream job, tutakuwa tunafanya nini? Na hata baada ya kupata hiyo kazi, utagundua mshahara bado haitoshi, ni kidogo. Gharama za maisha katika nchi yetu zimepanda zaidi, na sasa lazima hata ukiwa katika ile kazi ambayo uko ufikirie biashara ingine unaweza kuwa ukifanya, ndipo uweze kujikimu kimaisha. Lakini tunaangalia katika hali hii ya kuanzisha biashara, waanzishi tu biashara kwa sababu wengine wanafanya? Hapana, ni kwa sababu tunaweza anzisha biashara kusolve a problem, si ndio? Kwa mfano, mwenye alikuja na smartphone hizi ambazo tuko nazo alisuluhisha shida gani? Mwenye alikuja na smartphone, shida gani aliweza kusuluhisha katika maisha ya Mkenya wa kawaida? Si ni ya mawasiliano? Communication. Zamani zile tulikuwa naenda kwa zile telephone booths, unaweka zile pesa mashilingi unaweka pale, kisha baadaye unapiga simu ambayo ilikuwa inachukua muda mrefu. Zamani hata matangazo ya vifo ilikuwa inatumwa telegram siku 3 kabla wewe upate hiyo telegram, mambo yamekuwa yamekwisha. Na kwa hivyo tukakuja na hizo innovations ambazo ni ubunifu mpya ambao ni wa kusaidia sisi katika kuendeleza mawasiliano, na ndio unaona saa hii sasa kuna mitandao mingi sana ambayo unaweza pata taarifa pale pale. Kwa hivyo mfanyibiashara yote huwa anaangalia shida ambayo watu wako nayo. Sasa wewe unafaa uende kwa kijiji yako, mahali popote ulipo, uone wale watu kama wako na shida ya maziwa, unasikia wana complain kuna shida za maziwa, utafanya nini? Unafungua dairy, si ndio? Yes, unafungua dairy ya maziwa alafu unaanza kuuza vitu kama hizo. Entrepreneurs huwa wana create value, tunasema value addition. Sasa hii unaweza kuwa una biashara ya scrap metals, alafu unaenda unafanya welding and fabrication, unaunda madirisha, unaunda milango na vitu zingine kama hizo. Kwa hivyo it is value. Kitu ilikuwa na less value, tunaongeza inakuwa na higher value. Alafu pia ni kuserve the community. Kuna ndugu yetu hapa alitufunza how we should be serving the community ambayo tunaishi around. Sisi kama Wamesia, sisi ni taa ambayo inawaka, na hii taa Mesaya alifundisha nini? Huwezi weka hii taa uweke chini ya nini? Lazima uweke taa iweze kuangaza. Kwa hivyo elimu ambayo uko nayo, masomo ambayo uko nayo, tajriba ambayo uko nayo itakuwa na umuhimu mkubwa zaidi iwapo utaitumia kusuluhisha shida ambazo zinakumba jamii yetu. Ni iwapo mumesia yote ako na elimu, vile nisikia hapa tu ikifundishwa, akuje aone tatizo ambayo tunakuwa nayo na hii mitambo, si ndio? Kama hii ambayo tuko nayo ya streaming, aweze kukuja na solutions. Basi huyo mtu atakuwa anatuserve sisi kama jamii ya Wamesia, anatumia elimu yake, anakuja anatusaidia kuendeleza hata mambo ya mahubiri na mambo mengine kama hayo. Alafu ya mwisho ambayo inaambatana na kile ambacho tulizungumza siku ya jana ni jinsi ambazo tunafaa kufanya biashara zetu kama watu wa imani, ethical conduct in our businesses. Na ndipo tulikuwa naangalia hakuna biashara ambayo inaitwa betting and gambling. Hiyo biashara si legitimate, ama hiyo biashara haikubaliki kwa mumesia, kwa sababu tuliona ni uabudu wa sanamu. Tunaabudu mtu anaitwa God ama muweza anaitwa God, na kwa hivyo hatuwezi kuwa tuna generate our income in an ethical manner. Tuendelee. Sasa labda unaweza fikiria biashara imeanzia na sisi. Hapana. Ama mumesia hawezi jihusisha kwa biashara za aina yoyote. Iko mfano tu kadhaa hapa hivi. Tunaona watu ambao walifanya biashara yao ama kazi zao kwa ubunifu mkubwa sana. Mmoja huyo ni nani? Lydia. Lydia ambaye alikuwa anauza mavazi. Kwa hivyo alikuwa anashona manguo na anauza. Katika Matendo ya Mitume tutasoma pale. Kwa hivyo kama huyu alikuwa anafanya biashara ya manguo, si basi nasi tunaweza fanya biashara ya mavazi, si ndio? Mwingine ambaye unamuona pale Yusufu. Yusufu, Farao alipoota ndoto, nasoma katika Mwanzo 39. Ukisoma Genesis 39 utasikia kuhusu Yusufu ambaye baada ya kuota ile ndoto alikuja na ubunifu. Remember, entrepreneurs are creative people. Ni watu creative, ni watu wanakuja na new ideas, na akakuja akapeana wazo lake kwa Farao ya kwamba hii miaka 7 ambayo tutakuwa na mavuno tele, tuhifadhi nafaka. Akakusanya nafaka kama mchanga wa bahari, akaziweka vizuri. Kwa hivyo anatufunza mambo ya saving, na ilipofika wakati wa hari ama wakati wa njaa, basi akaweza kuokoa taifa la Misri na akaokoa pia nyumba ya nani? Ya baba yake Yakobo, kwa ile alikuwa nayo. Mwingine ambaye tunaona katika biashara pale, yes, Bezalel. Mumesoma kuhusu Bezalel? Soma katika Exodus 31. Hebu utarifaa hapo Exodus 31. Huyu alikuwa ni fundi ambaye aliweza kujenga ile nyumba ya kukutania ambayo ndugu yetu alikuwa anatufunza hapa dakika chache ambazo zimepita. Na mtu huyu alikuwa mwaminifu katika kazi zake zote. Alikuwa ni fundi stadi ambaye aliweza kujazwa roho wa Yawe akaweza kufanya kazi kama vile Yawe alikuwa ameambia Musa, utajenga hii hema ya kukutania hivi, vitu zote ambazo zitakuwa pale. Kwa hivyo tunaona watu wa imani, mtu amejawa na roho akiwa hata ni fundi. Kwa hivyo kazi kama ya mason, kazi kama ya carpentry, hizo kazi bado ni kazi ambazo tumeona watu wamejihusisha nazo na wanazifanya kwa ustadi mkubwa sana. Na ukisikia huyu Bezaleli alikuwa mtu wa kipekee, alikuwa amejawa na roho wa Yawe. Nakumbuka enzi zile za zamani, roho wa Yawe alikuwa anakaa kwa makuhani na manabii, lakini huyu alikuwa fundi na alijawa na roho wa baba yetu na akaweza kutekeleza hiyo kazi. Mwingine ambaye umesoma pale, yes, Paulo, si ndio? Alikuwa anafanya kazi gani? Tent making. Saa hii unapata kila kijiji kuna watu wanafanya kazi ya hema, so unawapata tukiwa na functions, tuna haya zile hema wanakuja nazo, na nimeona hizo hema ni biashara ambayo watu wanafanya na inakuwa iko sawa kabisa, na hizo hema zingine hata ni 400,000, zingine 300,000 kulingana na size na capacity. Na kuna watu hata wanafanya biashara ya kukodisha hema, biashara ambazo ziko pale zinaendelea. Na sasa iko huyu mwanamke ambaye huwa tunasoma katika hiyo Proverbs 31 kuanzia aya ya 11. Huyu mwanamke ana sifa gani? Naweza nipa sifa moja ya huyu mwanamke ambaye huwa tunamsoma. Si mwanamke anaonekananga wa kufanya biashara, hata anaona kipande cha ardhi ama plot na ananunua, anaamkanga asubuhi na mapema. Hata nyinyi tumesoma vizuri, hakuna mfanyabiashara yeyote ambaye anachelewa kuamka. Hawa watu wote wana sifa za kuamka asubuhi na mapema, kutayarisha nyumba yao, kuingia katika biashara na hata wananunua mali nyingi. Mwanamke huyu ana sifa nyingi sana katika maandiko ambazo a real entrepreneur anafaa kumuiga, sifa ambazo ako nazo ili akuwe kielelezo kwa wengine. Kwa hivyo kuna wafanyabiashara katika Maandiko, na hili si jambo la kwanza. Na hawa watu unaona hata wakufanya biashara ambazo tunasema the white collar job. Hebu nipeani mfano ya white collar jobs. Iko wasichana hapa Makoi, hatuwezi walete bure hapa. Tupatie mfano mmoja wa white collar job. Nursing. Sasa hizi ni kazi za ofisi, si ndio? Kazi za ofisi. Patie ingine. Haya, engineering, office assistant, kama pilot. Kila mtu alikuwa anataka kuwa pilot akiwa class 2. Tulipofika class 7 tukavaa nini? Tukasema I want to be a teacher. Baada ya form 4 results, sasa any can do. Any can do. Sivyo ndio reality inaendaga. So our aspirations zinakuwaga juu sana, but hiyo ni reality. Sasa hizi na si makosa ya mtu yoyote ameenda shule. Hata mimi niishi kutafuta hizi white collar jobs. Hizi white collar job mimi niishi kutafuta zaidi kwa miaka mingi. I think from graduation 2012 mpaka 2019 I was still chasing for these white collar jobs. But my experience ni kwamba nilipoteza muda mwingi sana nikitafuta hizi white collar job for miaka 3, nikiandika application na kutuma ziende kule. Interview nilifanya kama 20 na kitu. Nilikuwa nakaa Eldoret, nasafiri kwenda Nairobi, unafanya interview, unaambiwa we shall call you. Huyu anajua. Eh? Ukisikia HR amekuambia we shall call you. Sasa hiyo hata ukipata miss call ya nani unapiga? Naassume ni wale watu walifanya interview wamefanya nini? Wamenipigia. However, kila mtu huwa na kitu inaitwa Damascus moment. Unajua Damascus moment? Kama ile ya Paulo vile alivyobadilika, akaacha kutesa kusanyiko, akaanza kufanya nini? Kulitetea sasa, na akawa mmoja wa wale ambao wanafanya nini? Ambao wanatafutwa, hata akawekwa gerezani. Sasa dada yangu mwingine alikuwa anafanya biashara za mitumba. Niambia ndugu yangu, sasa wewe utakuja tuendelee kufanya kazi ya nini? Ya biashara. Sasa tukafanya biashara hapo kwa miaka 3. Kisha baadaye tukapata hizi kazi ambazo tunatamani za white collar job, kazi ya ofisi, kazi safi. Najua hatutaki kufanya kazi chafu. Najua kazi ya sokoni unawekelea mtumba hapa na gunia, hakuna usafi. Alafu ukifika sokoni unatangaza 50 bei ya jioni. Sasa bado kuna watu ambao mi nilijua hiyo wakati waliendelea vizuri kwa hizo kazi, they were doing very well kwa hizi kazi ambazo tunaona labda sio nzuri sana, hazina heshima, but ziko na pesa, si ndio? Ziko na pesa, ziko na pesa. Haya, tujiulize hapa, hii ni mambo ya kutafakari. Wewe uko na talanta za aina gani? Monio, wewe talanta yako ni gani?
Kusanyiko ama
Hapa hii hata hizi zingine tu za biashara biashara, yaani kale ka ujuzi yenye uko nayo.
Mimi ni mkulima
Ehe,
na pia mimi ni daktari.
wewe ni daktari. Ndio hiyo daktari hapo. Unatibu wapi? Sehemu gani ya mwili unatibu?
Watu wale ambao wanasumbua na meno,
Eh,
badala ya kwenda kung'oa, tengeneza hiyo meno imeng'oa.
eh, Sawa. Nasikia daktari wa meno. Haya,
Hujaniuliza natumia dawa gani?
Unatumia dawa gani? Tumia dawa gani? Na mimi siku hata sijaisikia umeenda university wewe. Sasa sijui meno ulijifunzia wapi? Ni wewe.
Kutumia hapo.
Herbal medicine.
Inaitwa na miti inaitwa Datura stramonium.
Hiyo ni bota.
Tumia mbegu yake naichoma na kuweka kwa mdomo.
Alafu inatoa dudu, meno inapoa.
Ah, si unasikia? Na hiyo datura inapatikana wapi? Ni kitu unaendea Marekani ama Afrika Kusini?
Inamea mpaka wale wako na ng'ombe, inamea karibu na ng'ombe.
Ah, nidhani hii kitu unaenda Amerika wewe. Ah, Magorokia. Na nikuulize kwa hiyo biashara yako. Sikia, wewe sikieni daktari wanang'oa shida wadudu kwa meno na huyu ndugu hajaenda chuo kikuu. Wewe unaunda pesa ama inafanya free?
Inalipa.
Inalipa.
Kwa sababu mtu mmoja nalipisha 500.
500.
Kuna watu wakati nitaunda mpaka watu 10.
Na Kenya iko na 43 million. Ah, si 43. Mathematics. Kenya iko na watu 56 million. Kwa hivyo na ukiexpand East Africa uko na watu I think 120 million. So hebu charge 500 per person, na kila mtu ako na shida ya meno. Hata daktari wa meno ako na shida ya meno.
Daktari wa usiku.
Unasikia? Wanaenda usiku kama Nicodemus. Kwa sababu Nicodemus alikuwa mwalimu wa Torati, Mfarisayo, lakini anaona Yeshua ako na ujuzi ulio juu zaidi. Hivyo ndivyo tunasema biashara. Wewe unaweza kuwa unajua kitu simple sana, na hiyo kitu simple, how do you monetize hiyo kitu simple ikupatie pesa? Na mnajua quote ambazo huwa zinasemwa hapa, ati shida yetu ni how to convert education into money, converting education into money. Hiyo ndio maana hata wanabadilisha huu mtaala wa elimu, wanatoa 844 wanaleta CBC so that you are able to think from your young age. Ndio ukifika mtu mzima, wewe unaweza kuwa unafikiria very quick because watu wako na elimu na vitu mingi wanaweza fanya, lakini wafanyi. Mimi nakwambia niliuza biashara ya viatu, nimeuza simu na nimeuza manguo, na kitu ilikuwa inanisaidia ni sauti. Nilikuwa na sauti na mimi ni mtu nina ujasiri, siogopi. Sasa nikienda na biashara zangu pale sokoni, iwe ni ile soko ya Mosoriot wenye wanatoka Eldoret mpaka Kamuso, Elgeyo Marakwet, nilikuwa naenda Soi upande ya Bungoma, na hata huku hata Hilti nilikuwa nakuja kufanya biashara na sikuwa naogopa, na nilikuwa na elimu lakini sikuogopa, kwa sababu pesa haikuwa imeandikwa wewe umesoma ama haujasoma. Na hii ndio dhana ambayo tunataka kuondoa. Tunataka kudemystify ya kwamba ukishaendelea kielimu basi hauwezi fanya biashara, ama kama haukusoma hauwezi fanya biashara. Na nataka nikuulize ndugu Munio, unitajie watu wawili matajiri kwa hii dunia ama watatu na ile kazi wanafanyanga. Wacha nianzie na mmoja anaitwa Mark Zuckerberg, si ndio? Huyo ni CEO wa kampuni gani? Facebook. Vizuri. Na CEO wa Twitter Elon Musk. Nani tajiri hapa duniani? Elon Musk. Ni nini ameinvent? Ama alisomea course gani? Kwanza acha tuulize alisomea course gani? Haya, hatujui. Mark Zuckerberg hatujui. Bill Gates we don't know. Haya, hawa watu wote ni biashara wamefanya, creative minds. Haya, juzi umesikia binti ya Ruto ameoleka, si ndio? Finally. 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 Aliolewa na mtu kutoka wapi? Tanzania. Huyo mtu amesomea course gani? Nobody knows. Sio? Lakini nilipofuata profile huyo mtu amekuja na creativity. Unaona, amekuja na websites, apps, vitu ambazo zinasaidia watu kufanya nini? Kuendelea hata kimasomo na vitu zingine. Bwana, najua ameangalia. Kwa hivyo Muumba wetu ametubariki na akili tuweze kufikiria. Tunaambiwa tujaribu kukuwa more creative, Kwa sababu the richest people ambao mi najua, they are business people. Nikikuja hapa Kenya, nikiangalia watu kama CEO wa Equity Bank, Mwangi, si ndio? Mwangi ni biashara alianza. Nikiangalia mwingine aitwa Gicheru ambaye ni founder wa Mount Kenya University. Huyo mtu ni hiyo biashara ambaye alianzisha. Ilikuwa college pale Thika na I stayed in Thika hapo muda mrefu, so unajua history ya Mount Kenya University. Na zingine mingi ni wafanya biashara. Yes? Gicharu, ni Gicharu, founder wa MKU. Na ilikuwa college. Kwa hivyo biashara is the way to go. Sasa tujiulize, wewe unaweza fanya biashara aina gani? Huyu ni mkulima, unalimanga nini? Kitunguu. Fine. Kitunguu iko na pesa, watu wa Urutumu wanajua, si ndio? Wewe unaweza fanya gani? Eh? Yes. Eh? Ah, analima mahindi. Mwingine biashara unaweza fanya vile umejipima pima. Ah, nani mwingine anaweza tuambia biashara anaweza fanya? Iko watu ndugu yetu, biashara gani unaweza fanya? Yes. Sikia huyo ndugu anasema biashara ya kuku. Iko mahali hapo natoka Kitale, iko kakijiji kanaitwa Karara, na mimi naona watu wanafuga kuku hata 2,000, 1,000, na kuku unajua itaki space mingi, si ndio? Ni kujipanga tu, alafu unaweka zile kuku, alafu na kuku unaanzia tu na mayai na ni 20 bob, si ndio? Na unaweza anza na kuku mmoja. Hata kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Mogoko Hatchery, si ndio? Mogoko Hatchery alisema alianza na kuku wachache na yeye amekuwa akiproduce zile kuku mingi sana tunanunua, either ni kuroila na zingine. Sasa hata umefanya hiyo biashara?
Hiyo biashara nitaifanya sana. Mimi nahakikishanga ikifika Desemba niko na jogoo 10.
Jogoo 10.
Nauza moja 1,500.
500. Hiyo si ni 15,000?
Mimi nanunuanga tu baranoti
Baranoti ni gani sasa?
ya 200 mbili.
200 mbili. Alafu unakuja unazichunia sukuma wiki.
Na sukuma wiki tu na kubalance.
Una balance hivyo. Kevin, wewe unafanya biashara gani? Ya kuku. By the way, kwao nimeenda nikapata kuku zake wako pale. Ehe. Na Shiko bado anafikiria ile biashara atafanya. Hapo nyuma biashara gani unaweza fanya? Yes. Ni wewe. Ni wewe. Yeah? Ya clinic. Bado anaweza fungua clinic kama wewe ni clinical officer ama umesomea mambo ya dental surgery, si ndio? Dental technology. Unaweza fungua hizo maclinic alafu unaendelea. Kwa hivyo biashara iko sawa. Haya, sasa swali lingine, goja goja, iko swali hapo. How can you esteem Yahweh kwa hiyo biashara yako sasa? Wewe unafuga kuku ndugu Munio, iko mkulima hapa wa vitunguu, iko jamaa atafungua clinic. Sasa kwa hiyo biashara yako utamtukuza Yahweh kwa njia gani? Wewe Munio, tuanze na wewe.
Kitu ya kwanza nahakikisha nikiuza toa kwanza 10% naweka hapa.
Basi unahakikisha umetoa nini? Mungu. Jambo lingine tutamtukuza Yahweh. Si tuliambiwa unaita wazee wakati wanataka kufanya jambo. Wanaiombea hiyo biashara na tulipewa mfano wa mtu wa Mimosa, si ndio? Mbaria, si ndio? Tukaambiwa wako na hospitali mzuri ambayo imekuwa pia na upato kule Nairobi, ni kwa sababu ya kumhusisha Yahweh, na pia katika mwenendo wetu, kama ni wafanyikazi umeandika, tunaambiwa umlipe ujara wa mtu kabla jua alijafanya nini, alijachua ama alijachua. Kwa hivyo unahakikisha umelipa wafanyikazi wako on time.
Lipa ushuru, tujitegemee kama taifa la Kenya, si ndio? Tuendelee pale tuone mifano ya biashara ambazo tunaweza fanya. Kuna watu wametaja taja hizo biashara, hizi ni mifano tu, lakini hiyo slide inaweza kuwa na biashara 100 ambazo wewe unaweza fanya. Na hizi biashara, naam, hizi biashara tumesema kitu ya kwanza, hazitaki elimu iliyo juu. Hakuna elimu iliyo juu unahitaji. Jambo la pili, hazihitaji capital iliyo kubwa. Unajua uongo ambayo umedanganywa na umefundishwa na walimu wa business ni kwamba you need capital to start a business. Lakini najua ukiandika hiyo kwa KCSE utaanguka. Ukweli wa mambo, you need yourself, you need your skills, you need your motivation, you need desire for success to start a business. Sio capital. Because there are so many ways of raising a capital, si ndio? You can even approach your father na unamwambia nataka kuanzia biashara ya kuku. Baba yako anakupa 10,000. Your elder brother anaweza kupa 10,000 uanzie biashara. Lakini sasa tukaambiwa you need capital. The biggest capital is yourself and your mind. That is the capital that you need. Kuna watu wanafanya kazi ya kushona manguo. Juzi nimepelekea fundi mwingine mavazi yangu. Hawa mafundi wa mavazi wako na kazi mingi wako nayo, na tunajua wanaunda pesa. Iko carpentry, graphic design. Haya, tuko era ya AI, so kuna digital services. Mambo mingi unaweza fanya kwa hii mambo ya mtandao. Wenye wamefanya IT, I think unaweza anza kufikiria kuna vitu tunaita remote jobs. Unaweza apply to do a remote job, bora uko na qualification, na si lazima ukuwe na IT. Hiyo diploma yako ama degree ama certificate yako, there are so many remote jobs. Ni vile hatuwezi pata time ya exhaust, lakini in your free time, kama uko na tajriba ya IT au unataka hizi remote jobs, nione, nitakuambia, nitakuelekeza. Naona muda wangu umekwisha na ndugu yangu ananisubiri pale, twende bakery, kuoka mikate. Hii biashara nayo iko na umaarufu na watu mkate naona inaenda ikipungua tu, inaenda ikiwa lighter, so hii biashara iko sawa. Hata ipakiki Blue Band siku hizi, ama mnaona mkate kama inaweza pakika Blue Band, it is so porous. Haya, kuna mechanical repair, mechanics, kuna building and construction. Hii ndio biashara moja, hata Yashua atakaporudi atapata watu wakijenga. So hii building and construction iko sawa. Kevin anajua mambo ya fabrication, si ndio Kevin? Uko na experience hiyo mambo. Welding and fabrication, hiyo mambo ya kuchomelea chomelea, hiyo pia biashara iko sawa. Plumbing na biashara zingine ambazo zinafanana na hizo. Though that is just a list of some of the businesses you can do. Twende work ethics now. Wakati unafanya hii biashara utaifanya kwa njia gani ndio uweze kumtukuza Baba na aweze kuona wewe unafuata integrity. What you do when we can't see you. Wameanzisha biashara ya dairy, unaweka maji, unaweka maji kwa maziwa. Si unaona hata kuna yogurt zinauzwa huko kwa barabara, si yogurt, si maziwa. Ni biashara hivyo hivyo. Honesty hapa pia iko changamoto. Kuwa mwaminifu hata kulipa ushuru, kuwa mwaminifu kutoa fungu la kumi, si ndio? Hiyo ndio uaminifu. Wacha kuibia wateja wako, na watu wanaweza ibia hata wateja eh, unakosa kulipa. Yani honest ni mambo ya ulaghai kwa biashara. Hizo mbili zinaendanisha. Discipline, kusema kitu kama wewe ni supplier, ensure you do that. Do the right thing at the right time. Excellence. Hakikisha ile biashara unafanya you are the best at it. Kama ni mambo ya ukulima, lima mpaka majirani watoe ushuhuda, you are the best farmer in that area. Respect to all people, wazee kwa wadogo.
Andiko inasema tuwatangulize wenzetu heshima. Kuna teamwork, ungana na wengine, enda semina za watu ambao wanalima kama ni beekeeping, si ndio? Wakulima ambao wanafanya beekeeping, ungana na wao, they'll help you to succeed. Be responsible. Ukiweka kama ni biashara ya kinyozi, protect ule neighbor ako na hoteli hapo, hakikisha hizo nywele ambazo unanyoa haziendi kwa jirani yako. You need to be responsible. Haya, anything? Nadhani zimeisha. So work ethics is doing what is right even when no one is watching. Alafu hizo. Kwa hivyo work is worship. Hiyo ndio the main point. Take home message. Tunamwabudu Yawe kwa kazi ambazo tunazifanya. That's the take home message. Uko ukijua hivyo. Kama wewe ni mtu wa bodaboda, hapo ndio jina la Yawe litatukanwa kwa mataifa. Ukifanya vibaya, jina la Yawe linatukanwa. Ukifanya vizuri, kama mimi ni mwalimu. Sasa kwa mfano nipeane mfano na mimi. Shule yetu sisi mtihani ni internal. Si unakuja hapo unaandika karatasi na tumepatana na hii majaribu. Iko watu wa kutoka sehemu fulani za Kenya wanapenda shortcut. So wanakuja wanakuambia, mwalimu, unaona karatasi fulani nataka uiangalie na jicho ya huruma. Hivyo ndio wanasema, alafu ni tutakuona. And so many sexually transmitted degrees that are happening in Kenya. Kwa hivyo ile kazi unafanya, you should be the role model. Naona muda wangu umekwisha. Lastly, thank you. Na mfanye biashara na mtoe fungu la kumi. Asante.
Asante sana. Sasa kutupeleka vizuri jinsi vile kufanya kazi kwa pesa yetu.
Yeah, karibu.
Bwana alisema watu wafanye kazi kwa mikono yao. Kwa hivyo tumeweza kufunguliwa macho yetu, tumeonyeshwa mahali ziko, tumeonyeshwa vile tutatumia knowledge ile ambayo tumesoma kwa shule, basi tutapply hapo biashara ambayo
Imefika saa ngapi? Hii lesson ilikuwa inaisha? Oh, 9:20.
hivyo haya mafundisho itaweza kusaidia sana
Saa 4. Ni saa ngapi?
kufikia hiyo kiwango ingine ya kuwa wazazi, basi mjue ni kitu cha kupea nini, kuwa na chakula cha kuweka mezani, sio kupitia.
Sahihi 9:27.
Hivyo nasema hiyo
Oh, 9:20.
hakukuwa na maswali,
Waulize maswali.
hakukuwa na maswali. Dakika 3. Dakika 3 ni swali. Mnasema mna maswali milioni mikono inainuliwa. Mimi naona mnainua. Nauliza hivi. Kuna hii sukari inatolewa sana ambayo wanasemanga ni sukari ya kweli. Hii si iko halali. Sasa nilikuwa nauliza ninafaulu nitoe hiyo sukari mtaani Kenya. Hiyo itakuwa nimefanya.
Umesikia? Umesikia hiyo swali?
Sukari ya wanasema kama inakuwa gani? Lakini iko ya maneno kwa nini? Tumesema sukari imetumika. Lakini unajua inakuwa ya maneno kwa nini? Anything that cross the border lazima ilipiwe tax ndio ikuje.
Kwa hiyo
Wale wanaendea huku inakuwa inawapea pesa ya haraka kwa sababu hailipiwi nini?
Ushuru.
Hailipiwi ushuru. Ndio maana unasikia wanasema ni ya magendo. Magendo sio quality yake. Magendo ni haijalipiwa nini? Na vile ndugu ametufundisha moja ya vitu ambavyo baba wetu anachukia kama wewe hulipi ushuru. Tunakumbuka kuna watu walienda kwa Yesu wakauliza kama ni halali kushika kodi. Alijibu namna gani? Mimi Kaisari iliyo yake na umpe baba wetu iliyo yake.
Kwa hivyo wewe unahepa usilipe kodi ya serikali, ati unasema ni biashara unafanya. Lipa kodi, kama utaingia huku hakikisha imelipwa kodi, maana kama utafaulu na ukishikwa sasa umesikia? Mfano sio umetoka Makori, umefungua duka hapo Makori, alafu ulienda ukaleta sukari, alafu ukashikwa, si story itaenea huko.
Mm.
Ndugu fulani wa msanii fulani alishikwa jana na biashara ya magendo. Alafu wewe ndio tunakusimamisha kwa pasenda, unahubiria watu hakuchukui. Unaonaje hapo? Kuna mahali baba wetu anapewa sifa kweli? Nauliza
Sasa mimi huwa nauza
wewe, uliza
kama sasa kuna saa ingine inafika ya watu mzigo inatoka Nairobi, ikifika huku wamekifunga, inafaa uuziwe watu.
eh, eh, eh,
Sasa ukiona hiyo mzigo ni fake ama ni fake, ni halali wewe uende uuzie watu pia wewe watakani.
eh, eh, eh. What is business? Biashara inakuwa na two options. Kuna faida na kuna hasara. Sasa makosa ni ya customer yako ama makosa ni yako?
Sema tushinde hasara huyu.
Maana you are not doing the right thing. You are not doing the right thing. Kwa sababu kama ulifunikwa huko, sasa wewe dili na mwenye alikufunika. Usikuje kuletea customer, maana ukisema mgawane, yeye atarudisha sifa gani kwako?
Unajua kitu sawa.
Eh, sasa wewe ukijua ulifunikwa, jifunike naye. Mwingine eh,
So, tuseme wewe ni
eh, eh,
for example, tuseme unafanya biashara ya mahindi and unachukua from Nakuru to maybe Kisumu.
eh,
Nakuru mahindi gunia moja ni 2000.
eh,
Fika Kisumu tuseme mahindi gunia moja ni 5000.
eh.
And let's assume you are getting a profit of let's say 1500 and above. So that is profit of 50% and above, si ni ukweli? Now my question is, kuna honesty and integrity hapa ama that is robbery without time?
Ah, hiyo swali ameuliza swali safi sana. Unanunua mahindi Nakuru at 1500. Then unafika Kisumu it is maybe 3000, 4000, 5000. Je, ni haki? Ni haki wewe kuuza hiyo mahindi at that higher price? That's business. Why do you start a business? To make profit. To make profit. As long as you are not taking advantage of someone, kama hiyo ndio the market price, then wewe si umeset the market price.
Eh, hata sio hiyo tu scenario. Kuna wale wananunua mahindi Disemba na Januari,
Ehe.
gunia moja ni 2000, alafu anaiweka mpaka mwezi wa sita. Mwezi wa sita gunia moja ya mahindi ni pesa ngapi sahi?
5,000, elfu
5,000, 6,000. Is it bad?
Bana, that's how to be a business person. Ehe.
Well, then the problem yenye umeidentify, let's say unauza nguo na kuna nguo yenye like different types of clothes time ikienda, si ni hivyo? Now, so umekuja ama tuseme wanadada wamekuja, kuna nguo kwa hiyo wakati na tuseme sasa haimtukuzi yawe, so are you allowed kuuza hizo manguo? For example, kuna hizo nguo yenye kuna slits na hizo the rest hivyo.
Haya, swali ameuliza. Ameuliza swali. Wewe unafanya biashara, sasa kumekuwa na kwa ile mtumba yako iko miniskirt. Ama ingine imepigwa sliti mpaka huko juu.
Hiyo naye utauza? Ndio anauliza.
Ah, kwani ulikuwa uleta hiyo mzigo, ulikuwa unauza nguo gani? Si kuna beli unatumananga inakuja, unakuta kuna vitu imewekwa hapo yenye si ile vitu wewe unauza. Utafanyaje? Hapana, hiyo ni kama ya huyu. Hiyo ulifunikwa, unajifunika naye, si ndio? Kama iliingia kimakosa, hiyo unaweka nini? Unaweka kando.
Time naona imeisha.
Nafikiri wakati wetu umeisha. Kama kutakuwa na maswali ingine, andika kwa karatasi.
Ya mwisho, swali ya mwisho tumalize.
Swali ya mwisho kutoka hapo nyuma. Eh,
Eh.
unaenda unakaa.
Ah, mzee kuja ujibu swali. Acha mzee atusaidie.
Kwanza ningetaka muelewe kuna gharama ya imani. Kwa hivyo utakubali gharama ya imani kwa ajili ya uzi.
Ah, usipee mtu kitu baya. Kwa hivyo tutasimama. Lesoni ya pili ya inaanza saa 4. Kwa hivyo saa 4 kamili kwa.